Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislam, siku hii ya leo tutakuwa na muadhiri wetu ambaye si mgeni kwetu, Sheikh Othman Salafy, ambaye kwamba ni mtu mkazi wa Burundi na amefanya kazi hii kwa muda mrefu katika mji wa Burundi na huko nje nchi za Europe. Ni maarufu sana kwetu, kisha tupa darsa si mara moja wala mara mbili, na siku hii ya leo tunapendelea kutoa shukrani zetu kwake yeye ambaye kwamba amekuwa ni mtu mwepesi sana kila tunapomhitajia na kuweza kutuitikia wito wetu na kuchangia sana katika kikao chetu hiki. Shekhe, kwa kweli sitakuwa na mengi. Kwa wale ambao kwamba wasiomfahamu shekhe wetu, unaweza ukatembelea tovuti yetu ya Kiswahili Halaqah.com ukapata utambulisho zaidi kuhusiana na shekhe wetu Sheikh Othman Salafy, na vile vile unaweza ukatazama kwenye YouTube, ana video nyingi ambazo kwamba zimekwisha zagaa kwenye kazi hiyo. Kwa kweli kwa siku hii ya leo nitapenda tu kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Othman Salafy aweze kutupa yale ambayo kwamba aliyotuandalia katika maudhui ambayo ni muhimu katika musimu ambao kwamba tuko hemo hivi sasa, nayo ni ubaya wa kushiriki kwenye sherehe zisizo za Kiislamu. Karibu Sheikh wangu Sheikh Othman Salafy, tunakufuata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته إلى يوم المعاد. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sintokuwa na utangulizi wa khutbatul haja kwa kuwa ndugu yangu tayari kisha jukumu hilo, na sunna ni kufungua kikao na khutbatul haja, na tayari shekhe amefanya. Kwa hivyo mimi nikiingia katika mada yangu moja kwa moja, ni kwamba mada ya leo anasema subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wama ana min al-mushrikin. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ananadi umma kupitia kipenzi chake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, qul hadhihi sabili, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu waambie walimwengu wote kwamba hii ni njia yangu, ad'u ila Allah, ambayo njia hii naitumia kuweza kulingania watu kunako njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kazi hiyo na njia hiyo ni ala basiratin, naifanya kwa elimu, si kwa kubahatisha. Ana wa man ittaba'ani, mimi Mtume Muhammad na wale wote watakaoniigiza na kunifuata. Wa subhanallah wama ana min almushrikin, na kwa hakika namtukuza Mwenyezi Mungu na mimi sio katika washirikina. Kwa hivyo wanazuoni wakafasiri aya hii wakisema kwamba sharti ya mwanadawa awe ana wa man ittaba'ani, yani awe ni mfasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, asivamie vamie, awe ni mwenye kuigiza sunna zake Mtume Muhammad, sharti ya kwanza. Wa subhanallah, yeye binafsi awe ni katika watu wa kumtakaza na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana min almushrikina, sharti ya tatu, awe mbali na washirikina. Kwa hivyo daa yoyote ambaye ana alama, ana vitendo, ana uhusiano na shirki, anakuwa sio daa, anakuwa ni bandia. Katika alama za shirki ni kujiepusha na shirki yenyewe qaulan wa amalan wa i'tiqadan wa sulukan. Mtu anapotaka kujiepusha na shirki na kujiweka mbali na shirki, alazimika kujiachanisha na shirki qaulan, katika maneno yake, wa amalan, na katika matendo yake, wa i'tiqadan, na katika itikadi yake, wa akhlaqan wa sulukan, na katika tabia zake na mwenendo wake. Huku ndio kuepuka na shirki. Na kushikamana na tauhid, njia sahihi pia ni kama hivyo hivyo katika maneno yako, matendo yako, tabia yako, mwenendo wako, na katika itikadi yako. Ndio maana mtamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa maneno yake yanaenda sambamba na tabia yake, na tabia yake inaenda sambamba na maneno yake, na itikadi yake na kuenda sambamba na matendo yake. Sisi kama Waislamu talazimika kumwigiza Mtume Muhammad katika matendo yake, katika kauli zake, katika tabia zake, katika maisha yake ya kila siku. Tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo la maisha, na shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo kubwa na dogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituomba katika Qur'ani na kutulazimisha mara kwa mara kujiepusha na shirki na kujiepusha na washirikina, bali kujiepusha na shirki na kujiepusha na matendo yote ya kishiriki au kuwa karibu na washirikina. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wama yatawallahu minkum fa innahu minhum. Mwenyezi Mungu akasema ukitaka wewe kuwa na msimamo mzuri ni kuthibitisha ukafiri wa watu na kujiepusha na wakafiri, na ukijifanya pamoja na wao basi wewe uko pamoja na wao. Lidha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba waqadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an mansura. Siku ya Kiyama kuna watu watakuja wana mema, lakini yale mema yao waliyafanya na huku wakiwa ni washirikina. Ndani ya yale mema walimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama mema yao yataletwa, faj'alnahu haba'an mansura, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya kuwa upepo wa kupeperushwa. Nikiingia katika mada yangu, anasema Ibn Qayyim rahimahullah kwamba la yumkin la yakunu da'iyan fi qaumihi hatta ya'rifa qaumahu wa ahwal qaumihi, kwamba mtu hawezi kuwa mwanadawa wa ukweli katika jamii yake mpaka aelewe jamii yake na aelewe tabia za jamii yake. Na Waarabu wamesema kwamba likulli maqamin maqam, na kila kikao kina mazungumzo yake, kwa kila zamani maqam, na kila wakati wote na mazungumzo yake. Tupo katika kipindi ambacho kitatulazimisha kuingia katika mada ambayo moja kwa moja inaongelea uwazi wa jambo bila kupita kulia au kushoto. Tupo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho watu wanaadhimisha kwa kuzaliwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah ama yaquluna qawlan innahum yaquluna qawlan adhim. Mwenyezi Mungu atuepushe na yale wanayosema na atuepushe kwa yale wanayosema. Ikiwa mtu anasema kwamba akamzaa Mungu, Kisha huyo huyo yeye akamuomba Mungu. Hii ni mada hatuwezi kuingia, lakini kwamba ikiwa binadamu alimzaa Mungu, kisha huyo Mungu kamuomba Mungu, na leo mzaa kamuomba Mungu, ni jambo la aibu sana. Kwa hivyo kuthibitisha tendo kama hili na kuthibitisha imani kama hii moja kwa moja yamaanisha kwamba wewe haumpokeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada ambayo tunaizungumzia ni mada ambayo haihitaji aya nyingi sana na hadithi, kwa sababu watu walishazisikia lakini wanajifanya masikio magumu. Ni aya ambayo inakwenda kisaikolojia. Aya ni mada ambayo inaenda kiakili. Ikiwa wewe haukubali jambo, vipi utashiriki ndani yake? Yaani wewe hauko mrozi kisha utashirikiana na warozi, hauko mwizi kisha grupu yako watu wako wa karibu watakuwa ni wezi, hauko mlezi marafiki zako sherehe zako zitakuwa za kilevi. Na utakapokuwa umeingia ndani ya ulevi, ya uzinzi, ya wizi, jua kwamba unapoingia katika kundi la watu kama hao, tayari kidogo kidogo unaingia katika kitendo chenyewe, na utajikuta siku ni siku umeingia ndani moja kwa moja, kichwa na miguu. Allah tuepushe. Tunakaribia siku za Christmas. Awalan, neno la Christmas hakuna, kwa sababu unaposoma ndani ya Qur'an Karim na unaposoma ndani ya Bible hakuna neno linaitwa Christmas kwamba ni sherehe. Yesu hakusherehekea siku hiyo, aidha wafuasi wake hawakusherehekea siku hiyo. Na Isa bin Maryam, tukitumia akili, hakuzaliwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, kwa sababu hesabu ambayo tunaihesabu mimi na wewe leo, ambayo imetudhibiti na nidhamu ya maisha imetufanya tuikubali, ni kwamba tunahesabu kuanzia alipozaliwa Isa bin Maryam, umri ambayo tunao leo, hesabu ambazo tunazitumia leo, tunasema kwamba ni kuanzia kuzaliwa kwa Isa bin Maryam ambayo ni Yesu. Ikiwa alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, tarehe mosi mwezi wa kwanza ilitoka wapi? Laiti wangekuwa wanasema kwamba Christmas au kuzaliwa kwa Yesu ni ile siku tarehe mosi mwezi wa kwanza, ingeelewa, kwa sababu wanatuambia kwamba hizi hesabu tunazozihesabu ni 2015 tangu kuzaliwa kwa Yesu. Sasa itakuwa ni jambo la mastajabu ikiwa Yesu alizaliwa hesabu zina miezi 11 na siku 25, yani mwezi wa 12 tarehe 25, kabla miezi 12 zijaenea, alafu tarehe aliyozaliwa Isa bin Maryam iwe ni tarehe 25, sio tarehe mosi. Hii kwanza ni kwamba akili za hazina akili, akili hazina akili, kama vile wanahesabu kwamba tunahesabu hesabu za jua, wakati jua likizama wao bado hawasimami, wanaendelea kuhesabu. Sasa wanakwambia tunahesabu hesabu za jua, lakini jua likichomoza likizama, maana yake ni kwamba siku ilikuwa imekwisha. Lakini hawafanyi hivyo kwa kuwa akili zao hazina akili. Allah anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wanajua mambo mengi sana, teknolojia, satellite, simu, leo tunaongea dunia nzima, tumekusanyika tunaongea, wanajua mambo mengi dhahira min alhayati dunya, katika mambo ya kidunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, na huku mambo ya kiakhira, ya kiimani, ya kiaqida, ya kiitikadi wameghafilika, kwa sababu hii imani ya ilmu al-ghaib, imani ya akhira, sio imani ya kutafuta, ni imani, ni kipaji anachokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ni zawadi na kuzawadia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni imani ambayo ina sheria zake. Kwa hivyo kwanza, siku ya kuzaliwa Isa ni uongo. Qur'an inamwambia Maryam katika sura Maryam, yakhudhi ilayk bijiz'i min an-nakhl tusaqitu alayk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwamba wakhudhi, yani tikisa kijimti cha tende, tusaqitu alayk rutaban. Mwenyezi Mungu, ili neno rutab ni swali muhimu sana katika sura Maryam. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema tingisa kijimti, kijinga cha tende, Tusaqitu alayhi, kwamba utaangukiwa na tende rutab, tende mbichi. Wakulu washrabi, kula na unywe. Atakapokujia min albashar ahad, utakapojiwa na kiumbe katika viumbe wako, faquli inni nadhartu lirrahmani sawmin falan ukallima alyawma insiya. Hii ni surati Maryam. Alipoingia kwenye machungu Bi Maryam alitaka kujiweka mbali na watu wake, kwa sababu anazaa bila baba. Kwa hivyo ikaonekana usalama wangu ni kujiepusha na watu wanaokuwa wakimfanyia kebei, wakimwambia ukhta Haruna ma kana abuki ma kana ummuki baghia, kwamba baba yako hakuwa mtu mbaya mzinifu, wala mama yako hakuwa mzinifu, wewe unajifanya ni dada yake Maryam, maanake wewe mfasi wa Maryam. Alipopatwa na machungu akajiweka mbali na watu, akazidiwa mpaka akatamani, ya laita kunt, laiti mimi ningekuwa nilifishwa, wa kuntu nasiyan mansia, ningekuwa nilifishwa mimi nikatoka dunia kutokana na machungu ya binti anaizaa mara ya kwanza, yuko peke yake, hana mtu. Alitamani laiti ningelikuwa nilishakufa sihesabiwa katika dunia hii na nikawa nasiyan mansia, katika waliosahaulika duniani. Mungu alipoona uchungu wake, Allah subhanahu wa ta'ala alipoona uchungu wake na maumivu yake, akasema basi, alipobanwa na kiu na akamwambia tingisha kimti, kijimti hichi cha tende, kwa sababu alikuwa amejiweka chini makana ni sharqia, mbali kabisa na watu, akajiweka akakaa chini ya mti wa mtende. Mwenyezi Mungu anamwambia tikisa mti huu, utaangukiwa na tende rutab ambazo ni mbichi, zina vimajimaji, kwa hivyo hutopata kiu na utakula na utakunywa. Akikujia mtu yeyote kuuliza habari za huyu mtoto, faquli inni nadhartu lirrahmani sawman, mwambie kwamba mimi nimetia nadhira ya kufunga, falan ukallima alyawma insiya, wala mimi sizungumze na mtu. Ndipo pakatokea neno kwamba saum inaweza kuwa ni saumu ya kujizuia, ni kujizuia ima maneno au chakula. Ikiwa yeye alijiweka mbali, kila mtu aliyeishi katika nchi za Kiarabu anajua kwamba kipindi cha miti ya tende yenye rutab, tende mbichi, ni kipindi cha jua, sio kipindi cha joto, cha baridi. Na ukiangalia zama za Palestine ambayo imekaliwa kimabavu ikaitwa Israel, Bait Laham, ambapo leo hata Muislamu kuingia kusali ni balaa. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala turuzuku kutembelea Baitul Maqdis tukiwa huru kabla ya kufa kwetu, sababu ni moja katika nyumba tukufu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituomba tufanyie umra, licha ya kuwa leo hatuwezi. Mwezi wa 12 kama hivi ni baridi kali. Bethlehem ambayo wanasema, ambayo ni Bait Lahm Kiarabu, au ni Baitul Maqdis, au ni Palestine ambayo ndiyo nchi sahihi, sababu Israeli ni nchi bandia ambayo haina umri. Kwa hivyo ni kwamba kipindi hichi kinaonyesha kwamba ilikuwa ni wakati wa kipwa ambapo tende zilikuwa zinapatikana. Huu wakati huwezi kwenda Warabuni mwezi wa 12 ukapata tende mbichi, hamna. Tende ni kazi, kwa sababu zilisha toka mwezi wa 8 9, zilishawekwa kwenye anikwa na kuwekwa ndani ya sehemu za kuzihifadhia. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Isa bin Maryam hakuzaliwa. Hata kwenye Bible iliashiriwa kwamba alizaliwa wakati wa jua. Kwa hivyo ni kwamba hii siku ni ya uzushi kwangu, na tarehe mosi ni uzushi pia. Kwa hivyo hizi siku tunapozishirikia tayari tunakuwa tumejifananisha moja kwa moja na ile itikadi ya kwamba ni siku aliyozaliwa Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe unashirikia siku aliyozaliwa Mungu, haukubali kwamba Mungu huwa Allahu ahad, Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mungu mwenye kusudiwa, lam yalid, hakuzaliwa, wala yulad, wala yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala Mungu hana mfano wake. Unapokuwa umeshirikia siku hii ambayo ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa Mungu, Mungu wa bandia, na wewe umekufuru kwamba Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hii ni itikadi inapaswa uitambue. Ufanye kitu ambacho unajua matunda yake. Wale ambao wanafanya sherehe hii ni sherehe ya kuzaliwa Isa, na Isa kwao sio binadamu, sio mtume mteule. Isa ni Mungu kazaliwa. Sasa wewe unahtafil, unafanya sherehe za kuzaliwa Mungu. Je, una imani ya kwamba kweli Mungu kazaliwa? Na kama una hiyo imani, una ushahidi kwamba Mungu kazaliwa? Hili ni jambo lieleweke na liwe wazi. Kwa hivyo unapokuwa unasherehekea wewe siku ya Maulid Nabi, katika sheria ya Kiislamu tunakuambia unafanya bid'a, kwa sababu unafanya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a katika dini, haikuthibiti. Mtume hakufanya wala maswahaba, na kila siku wanaambia watu yoyote ambaye ana hadithi japokuwa dhaifu, sikuombe sahihi kwa sababu sahihi najua kutoka dhaifu, ambayo inathibitisha kuwa Mtume alifanya maulid au sahaba walifanya maulid, nipe nitakuwa wa kwanza kuiheshimisha na kuidhinisha maulid. Kila jambo hilo hapo. Ikiwa katika sheria ya Kiislamu kuheshimisha au kuadhimisha au kusherehekea maulid nabi, uzao wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayyidul bashar ajma'in, ni haram, itakuwaje kusherehekea mtu anayedaiwa kuwa ni Mungu? Ikiwa maulid ya Mtume ni bid'a, lakini maulid ya Isa siyo bid'a. Maulid ya Isa ni kufur, kwa sababu ni siku ambayo watu wanasherehekea kuzaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Uzao wa Mtume ni bid'a kwa kuwa ni uzushi katika dini ambayo hauna asili. Lakini maulid ya Isa bin Maryam, Christmas, Noel ni kufur kwa sababu ni jambo ambalo linakuja kuthibitisha kuwepo waungu wengi katika dunia hii, kuwepo waungu wengi katika kuumba mbingu na ardhi. Ni siku ambayo inakuja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yuhsharu almar'u ma'a man ahabba, yuhsharu almar'u ma'a man ahabba, kwamba siku ya Kiyama watu watafufuliwa makundi na kila mmoja atafufuliwa sawa na vipenzi vyake. Mtu ambaye ishqi yake, mapenzi yake ni kwa Christmas, Noel, atafufuliwa na watu wa Christmas siku ya Kiyama. Mtu ambaye kipenzi chake ni Center na Puff Daddy na Jackson na Bob Marley, siku ya Kiyama hilo ni kundi, ni madhehebu, ni mwenendo, ni chama, utafufuliwa ndani ya wanachama wako, kwa sababu hata ndege mnawaona wanapaa angani, wakitaka kutua, kila ndege hupiga vichwa chini, hutua kwenye kabila yake, kundi lake na watu wake na jamaa lake, kundi lake maana. Na wewe unapokuwa umeamua kwamba kushiriki na hawa na kushirikia na hawa, basi siku ya Kiyama utakuwa na wao. Halafu Maulid Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuituambia yake aidha ya Isa. Kwa hivyo ni jambo ambalo mustahdath fi Islam, jambo ambalo limezuliwa katika dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mtu yeyote atakayeanzisha jambo lake katika dini yetu, basi jambo lake halikubaliwa, litatupiliwa mbali. Wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Katika hadithi pia ya Aisha, riwaya nyingine anasema atakayefanya jambo lolote, amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad, wa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayetenda jambo lolote ambalo halina ushahidi katika dini, jambo hilo halikubaliwi. Na atakayeanzisha jambo lolote katika dini, basi jambo lake hilo halikubaliwi. Na Malik rahimahullah anasema hivi, man ahdatha fi lislam bid'atan faraaha hasanan au hasanatan faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Imam Malik anasema faman lam yakun hina idhin dinan falam yakun alyawma dinan.
Imam Malik anasema mtu yeyote atakayeanzisha jambo lake katika dini kisha kaona ni jambo zuri halina ubaya tufanye, basi mtu huyu amemtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanya khiana, hakufikisha Uislamu kamili, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zenu kwenu nimekamilisha, wa raditu lakum al-islama dina, na nimewaruhusia kwenu Waislamu. Imam Malik anaendelea kusema kwamba faman lam yakun yawma idhin dinan, jambo hilo ambalo mtume alikufa hakuliacha ni dini, falan yakun al-yawma dinan, basi jambo hilo leo halitokuwa dini. Kwa hivyo Muislamu lazima uwe makini unapofanya jambo ambalo mtume hakulifanya, unapofanya kitendo ambacho mtume hakukifanya, unapoanzisha jambo ambalo mtume hakulifanya na masahaba zake, jua kwamba wewe umetuhumu mtume kwamba hili ulilisahau mtume ukaondoka hujalitupa, na ujue kwamba umefanya bara. Alafu kuna kupoteza muda, sherehe ambazo tunazitumia, mapesa ambayo tunayatumia, haya ni mapesa ambayo tungetoa katika njia ya fisabilillah kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wanatumia vipeni kabisa, wanatumia mapesa, wanatumia sherehe. Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wanazuoni wanasema sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapa kwa muda ni kwamba muda ni kitu ghali, na nyinyi mnasema kwamba time is money, kwamba ni lugha yenu, mnasema kwamba time ni pesa, time ni franga. Manake pindi unapopoteza time umepoteza pesa, na unapotumia time yako vizuri unaweka pesa. Kwa watu ambao tunaishi Ulaya au Marekani tunaelewa maana ya time kuwa ni pesa, kwa kuwa unalipwa kwa time yako na unapata hasara kwa time yako. Ukiitumia vibaya, appointment kwa mganga utairate, rendezvous kwa mganga hutoipata. Ukitumia vibaya utaachwa na bisi au na train. Ukitumia vibaya utalipwa vibaya. Ukitumia vibaya utafukuzwa kazini. Kwa hivyo pesa ni muda ni pesa na pesa ni muda. Kwa hivyo unapokwenda wewe kwenye sherehe kama hizi umepoteza muda wako. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha marru bilaghwin marru kirama. Watu katika sifa za watu wacha Mungu ni watu wanapopita kwenye mambo ya puuzi wanaenda wanapita bila kuyajali. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema lahu au lahu alhadith wa min an-nas ma yudhill. Naam. Naam, subiri. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an kwamba katika watu kuna watu wanapotea kunako njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bilahwi alhadith, min an-nas ma yattabi'u lahwa alhadith liyudil an sabilillah. Kuna watu ambao wanafuata lahwa alhadith. Lahwa alhadith walipomuuliza Abdullah bin Mas'ud akasema huwa al-ghina, wa inna al-ghina yunbitu nifaq fi al-qalb kama yunbitu al-ma'a az-zara. Anasema kwa hakika muziki huotesha unafiki na shahwa na upuuzi na ujinga katika nafsi ya mtu, kama vile maji yanapomiminika kwenye ardhi huotesha mbegu. Na mziki kumiminika kwenye nafsi ya mtu huwaza mabaya, huwaza zina, huwaza kupuuza swala, huwaza kuendekeza mambo, huwaza vitu vingi vibaya. Kwa hivyo ghina, mziki una nafasi yake katika kumpoteza mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lahu alhadith wallahu ambayo imekuja ndani ya sura Luqman ni moja kwa moja ni habari za mziki na Christmas na sikukuu. Kwa kuwa ni sikukuu sio za kusoma takbir na sio za kusoma Qur'an na sio za kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, ni siku za mziki. Yaani sijawahi kuiona sherehe ya Christmas, sijawahi kuona sherehe ya Noeli, Bonane ambayo mwaka mpya imekosa ndani yake mziki. Kwa hivyo unapoingia katika haya mambo idaatu mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kufanya israf, wala tubsita kulla albas, yani usinyooshe mkono wako kutoa kila kitu ambacho hakimiliki, na usikuwe maghulula, Yadi yako mkono wake sio maghlula fi unuqik, yani usiwe bakhili mpaka mikono inakuwa kama vile umeifunga shingoni, hainyooki autoe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema chukua njia baina dhalika qawama, yani kuwa mwenendo wa katikati. Ni wacha Mungu ni wale ambao idha anfaqu lam yaqtur, yani hawawe mabakhili sana, wala yusrif, na hawawe watu wa israfu sana. Wakana baina dhalika qawama, ni kwamba ni watu wanakuwa watu wa katikati. Muislamu ni mtu anatoa mali yake kwa kuihesabu. Muislamu ni mtu anatoa mali yake kwa kuchunga vikwazo vya Mwenyezi Mungu na mipaka ya Mwenyezi Mungu. Muislamu sio mtu wa kutupatupa pesa na kwenda hovyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hii ni hadithi ambayo ilikuwa tuanzie, lakini nimeifanya kiporo ili watu wasijihisi labda nimeanza na lugha kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu yoyote atakayejifananisha na watu fahuwa minhum, basi mtu huyo anahesabiwa katika kundi hilo. Je, unapojisabahisha, unapojifananisha, unapojiweka kwenye staili moja na hawa wenye kuadhimisha siku aliyozaliwa Mungu, kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum wa yuhsharu almar'u ma'a man ahabba wa dinu ala walmar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na kundi lolote, liwe la muziki, la kilimo, la ngoma, liwe la mpira, liwe la mizuka, liwe la shirki, liwe la basket, liwe la tennis. Wewe ukijifanya kundi lako ni watu fulani, waangalie staili zao, la sivyo utaondoka na maji siku ya Kiyama, kwa sababu utafufuliwa pamoja na wao, na hapa duniani utahukumiwa pamoja na wao. Na dalili kubwa, ukiwa pamoja nao, janga litakalokuja linawatafuta litakukumba na wewe pamoja na tauhidi yako, hata kama ukiwa nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yuhsharu almar'u ma'a man ahabba, siku ya Kiyama mtu yeyote atafufuliwa pamoja na vipenzi vyake. Mtu yeyote siku ya Kiyama atafufuliwa na mpenzi wake. Falyanzur ahadukum man yukhalila, kila mmoja wenu atazame nani anamfanya kipenzi wake, nani rafiki yake, kwani yuhsharu almar'u ma'a man ahabba, kwani siku ya Kiyama kila mtu atafufuliwa pamoja na kipenzi chake. Idhan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mwenyezi Mungu anasema kwamba nyinyi mlipewa kigizo bora katika Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni bora kwetu kuwa kigizo kwetu sisi, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa wale watu ambao wanataraji kukutana na Allah na kuwahesabia matendo yao na kuna siku ya Kiyama, wa dhakara Allah kathira. Lakini watu hao ambao wanamfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa kigizo na taalao katika maisha yao ni wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tuwe katika watu wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, ndipo tutakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigizo kwetu, na ndio tutamuona kuwa ni taa. Na Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anatuashiria katika aya hii kwamba yeyote atakayekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, kisha kaenda kwa njia ya kinyume na waaminifu, basi mtu huyo katika hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwachia katika yale aliyoingia ndani yake, kisha wanuslihi jahannam wa sa'at masira, na mwisho wake siku ya Kiyama ni moto wa Jahannam. Idhan sisi tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ambaye mtume kuja kuwa ni rahma. Man ittaba'a ar-rasul faqad ihtada wa man dalla an tariqi ar-rasul faqad dalla wa ghaya. Mtu yeyote atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli na matendo na tabia, mtu huyu ameongoka na amepata nusra, na atakayekwenda kinyume naye basi mtu huyu ameangamia. Allah tujalie kuwa katika watu wa kuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaulan wa amalan wa i'tiqan, ili tuokoke na balaa ambalo zinaweza kutukumba ikiwa tutakwenda mbali na mwenendo Wa waaminifu, na hii maulidi sio katika njia ya waaminifu. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inni taraktum fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullah wa sunnati. Mtume anasema kwamba nimewachia mambo mawili, shikamaneni nayo, hamtapoteeni mkishikamana nayo. Hatuone Christmas wala sikukuu katika haya mambo ya Qur'ani, katika Qur'ani na Sunna, bali sio katika mwenendo wa waaminifu. Kwa hivyo mtu yeyote lazima aigize kitu alichokikuta katika dini. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema khairu littiba'a ittiba'a man salafa wa sharru littiba'a ittiba'a man khalaf. Anasema kwamba kufata kwema ni kufata wale waliotangulia, na kufata kubaya na kuigiza kubaya ni kuigiza wale waliokuja nyuma. Kwa hivyo hii maulidi ambayo haikuwa wakati wa Mtume, iwe ni ya Mtume wala ya Isa, na haikuwa zama za masahaba na mashehe zetu waliotutangulia hawakujua, basi na sisi tusijue na isiwe dini. Kwa hivyo ni haramu kwa Muislamu ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaamini kwamba kuna siku ya akhera ataulizwa kwa kubwa na dogo alilolifanya hapa duniani, na anaamini kwamba mwenendo sahihi ni dini ya Kiislamu, na kinyume na dini, wa yattabi ghaira nani wa ma yattakhidh ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na mtu yeyote ambaye hajaichukua dini ya Kiislamu kuwa ndiyo njia yake pekee, basi mtu huyu amepata hasara kubwa. Katika mwenendo wa Kiislamu hakuna Christmas si ya Mtume, wala hakuna siku ya kuzaliwa kwa Mtume, hakuna siku ya kuzaliwa kwa Isa, licha ya kuwa ya Isa ni haramu zaidi kwa kuwa ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa Allah. Wallahu wahid as-samad lam yalid wa lam yulad. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Atujalie katika wale wanaisikia mengi wanachagua lilikuwa bora wanatia katika maisha yao. Wa an yaj'alna min alladhina yuhibbuna ar-rasula fayudhhiruna mahabbatahu fi ta'atihi wa ittiba'ihi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wanayompenda Mtume na wakaonyesha mapenzi yao katika kumfuata Mtume Muhammad katika maneno yake na tabia zake na kuigiza tabia yake na maisha yake. Kile ambacho hakikuwa dini wakati wa Mtume hakitokuwa dini leo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa hivyo. Nina imani kwamba kuna watu wanaleta hoja, ndugu zetu wanatupa hongera siku ya Laidi, tukiwaita wanakuja kula na sisi. Sasa itakuwaje shekhe ikiwa watatuita? Kwa sababu najua ni maswali yatakuja, na naomba yasije, kwa sababu nayajibu kabla sijaulizwa, kwamba wale wanatupongeza kwa siku ya halali ambayo ipo na dalili. Haimaanishi kwamba ikiwa mtu amekupongeza kwa kitu cha halali na umpongeza kwa cha haramu. Kwa hivyo kuwa wanatupongeza ni haki yao na ni haki yetu, kwa kuwa tuko kwenye haki, lakini sio na sisi iwe ni malipo. Sasa ni biashara. Mtu akupe kitu kizuri, wewe umpe cha kuoza, au umpe kizuri yeye akupe cha kuoza, ukubali hivyo hivyo tu, ufe kiofisa uchukue tu, kwa kuwa na yeye ulipompa kizima alichukua. Jambo lingine, kuna ndugu zetu watu wa familia wengine familia zetu sio Waislamu. Tabani wetu wote hatuna familia za Kiislamu, lakini haijamaanisha kwamba kuwa na sio Waislamu na ndugu zetu kuwaheshimisha ni kukubaliana na wao kwamba Mungu kazaliwa. Tutajenga undugu katika mambo mengine, tutawasaidia katika mambo mengine, tutaitika dawa zao na wito wao katika siku zingine, sio katika siku ya kuthibitisha kwamba Mungu kazaliwa. Sababu yule yule anayekuita ametoka kanisani kukiri na kutoa ushahidi kwamba Mungu kazaliwa. Na kwa kuwa Mungu kazaliwa, leo naenda kula chakula kizuri na kuvaa vizuri na kunywa soda na kulala na kupumzika na kuchinja ng'ombe na mbuzi, ndio tukachangie katika kusherekea Mungu kuzaliwa. Wewe unakwenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ati li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, kwamba haijuzu kwa mtu yoyote kumtii kiumbe mwenzake katika kumwasi yule aliyewaumba wote wawili. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze kuijua haki na kuifuata na kuepusha na batil na kupe nguvu za kuijua batil na kujiepusha nayo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Sheikh kabisa, naona umelenga sehemu ambazo kwamba ni za muhimu sana kwetu jamii, ambayo kwamba jamii tunaishi maeneo ya magharibi. Kweli Kwa niaba ya wanakamati na vile vile ndugu zangu wasikilizaji, nitatanguliza tu kutoa shukrani za dhati kwako, sababu mada hii ni mada muhimu, na vile vile kama ulivyosema umetanguliza kujibu maswala ambayo kwamba uliyajua yatajitokeza, ni kweli, na baadhi ya swala ambalo kwamba nilikuwa nimekushapokea ni kama hivyo hivyo ulivyozungumzia. Kweli tunashukuru sana shekhe, na kwa kweli na sijui kwamba una muda kidogo wa maswala kama ulivyotanguliza, ikiwa kwamba kuna maswala mawili matatu. Na ndugu zangu, shekhe yupo na kuna baadhi ya maswala ambayo kwamba amekwishayajibu. Kama tumebainikiwa ni vizuri, na kama kuna mtu ambaye kwamba atakuwa bado hajabainikiwa anaweza akauliza swali lake ili tuweze kubainikiwa zaidi. Namba za kutumia unaweza ukatumia kama kawaida yetu. Namba yangu mwenyewe ni 512-627-7009, ama unaweza ukatumia namba ya ndugu yangu Brother Omar 202-262-5134. Na vile vile unaweza ukatumia kwenye group ambalo kwamba tunatumia la Kiswahili Halaqah. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ili tuweze kufungulia laini yako uweze kuuliza swali lako. Karibuni. Naam Sheikh, na swali kidogo nimepokea, ndio linahusika kidogo na swala ambalo kwamba umelijibu, lakini naona kuna tofauti kidogo. Muulizaji anatoa kwanza shukrani kwako kwa mada ambayo kwamba umeizungumzia, na vile vile anakuombea Allah asikuhuishe wa ila na wewe ni mwenye itikadi njema. Swali lake linasema wao naona anakusudia ima kazini, anasema wao wamepewa hizi gift card za holiday ambao kwamba wanaita holiday. Je, kuzitumia ni haramu?
Wamepewa
Hii gift card, hizi kadi ambazo kwamba zinakuwa labda mna pesa fulani, kadi inaweza ikawa ni kadi ya benki, lakini inakuwa mna pesa fulani, kama mtu anaweza kaweka pesa kama $50, $100, kiwango chochote akakupa kama zawadi. Sasa kutumia hii kadi kama umekwenda kununua vitu ama umechukua hizi pesa umetumia, ni haramu?
Ni kwamba hili swali hata jana lilikuwa online kwenye baraza kuu la mashaikh la Saudi Arabia kwa watu ambao wanapewa zawadi
Naam,
ajili ya Christmas. Sheikh akafutu kwamba ikiwa wewe ni maskini ambao huwezi kupata chakula cha siku ya leo, isipokuwa kutumia ile chakula, maanake wewe ni fakiri muhtaji, kuliko kwenda kutafuta barabarani uko na hiyo daraja. Akasema, na Sheikh akazungumzia swala mzima, akasema watu ambao mara nyingi wanapewa kadi za hivyo hawana hiyo hali, ni watu ambao ni jamaa, ni rafiki. Mara nyingi unajua watu wanampa mtu mwenye kuwa na chake mara nyingi.
kweli.
Kwa hivyo akasema kwamba unaweza ukala, sio kwa msingi kwamba ni Christmas umepewa, labda ni mtu kama vile kula nguruwe maana yake au nyamafu. Unajua inaruhusiwa katika dini, kuna daraja unaweza kufikia ukala nguruwe au nyamafu. Anasema la sivyo, hizo pesa ni haramu kuzila, zitowe sadaka, tena usitaraji thawabu kwazo. Tafuta mtu maskini yoyote ambaye tena awe ni Mkristo, usimlishe Muislamu. Tafuta maskini yoyote ambaye ni Mkristo, anaweza kuzitumia na usitaraji kwamba ni thawabu. Anasema hizo sio pesa za kujenga msikiti wala za kutoa sadaka ya kitu kizuri katika dini. Anasema hizo ni pesa naweza kuzimpa mtu ambaye ana shida, na akaweza kuzitumia labda katika itikadi zao, lakini isiwe ni pesa unajihisi kuwa ni sadaka umetoa utapata thawabu, au ni pesa ambazo ni za kula na kufurahi na kustarehe, kwa kuwa ni pesa ambazo msingi wake ni batil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu jismin nabatat fi haram fannaru aula biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mwili wa binadamu ambaye utakayeota na kukua, maana yake ukamiminiwa, ukala chakula au ukanywa maji au ukaishi kwa riziki ya haramu, fannaru aula biha, basi huyo hicho kiwiliwili siku ya Jahannam, Jahannam ina haki ya kukichoma siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma buni ala al-batil fahuwa batil, kitu chochote ambacho msingi wake ni batil, ni uzushi, ni uongo, ni upuuzi, basi na hatima yake ni uongo, ni upuuzi na ni uzushi. Kwa hivyo kitu kikiwa msingi wake ni batil, sababu ya zile pesa kuzikupa ni haramu, na hawakuzikupa kwa sababu labda ya livu ya mwaka, kwamba kuna watu labda ni zawadi wamekupa livu, la, ni livu ya Christmas, kwamba kila mtu aende kufetea nyumbani kwake. Kwa hivyo wanakutilia zile bonisi au vile vijipeni kidogo vya kuweza kupa sherehe. Ikiwa kampuni haitofanya sherehe, basi matumizi hayo ni haramu kuweza kuyatumia. Naam, tafadhali.
Naam, shukran Sheikh. Nategemea msikilizaji ameelewa swali lake. Na swali lingine natoa kwa ndugu yangu Sheikh Twaha akiwa maeneo ya Quebec. Karibu Twaha, laini yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Sheikh wetu Sheikh Othman kwa darasa lake la muhimu sana, nzuri sana.
Ahlan wa sahlan, jazakallah.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh wetu.
Amina, amin.
Naam, mimi na swali nimepokea kuhusu wazazi wanasema eti kabla ya kufunga masomo huku kama hivi matarehe 22 kanakuwa piko likizo inaitwa ni likizo ya hizi siku za sikukuu zisizokuwa za Kiislamu yani.
Naam.
Na wao wanalazimisha watoto waje shuleni, wanawafanyizia sikukuu inaitwa ni sikukuu ya Christmas.
Naam.
Je, hapo sasa wazazi watalazimika kufanya nini?
Naam.
Wawakataze watoto wao kwenda shuleni, na ni shule inaandaa hiyo sikukuu, ni kama vile ni lazima yani. Nasaha gani unaweza kuwapatia wazazi kuhusikana na swala hili? Barakallahu fikum.
Naam, mimi nadhani ikiwa mzazi, mimi binafsi ni kwamba situation hiyo ambayo naiishi na mimi, kwa sababu mimi mwenyewe naishi Ulaya, so ni kwamba huwa napenda kuambia sometime kuna baadhi ya maswali shekhe hata akiwa na elimu nzuri ambayo ikazaliwa hapa Burundi au kaishi Arabuni karudi, huenda hawezi kutambua maswali ya Ulaya. Ulaya ndio kuna ulazima, lakini hakuna, naweza nikasema hatuzungumzie dini, lakini utu na haki ya binadamu kwa Ulaya bado ipo, japokuwa ni kwa watu fulani, sio labda ukiwa Muislamu haki yako haifanani na Mkristo, lakini dhahiri kiinje ni kwamba kuna haki ya binadamu na utu. Kuna vitu ambavyo viko obligatoire na vitu ambavyo haviko obligatoire. Ikiwa sitegemee kwamba kuna masomo wanaweza kumfukuza mtoto kwa kuwa hakuenda shuleni livu kushiriki Christmas au kushiriki birthday ya mtoto fulani, la samaha Allah, ikiwa ipo kwamba hakwenda atafukuzwa shuleni, hiyo ndio inakuwa ila antattaqu minhum tuqat, manake unafanya kitu kwa karaha, unakilani ndani ya nafsi yako na unakwenda kimjamala kumpaka mafuta, lakini hauko pamoja nao, ikiwa atafukuzwa shuleni. Lakini ninavyojua haifikie daraja ya shuleni, watakuona tu wewe manikali, msimamo mkali, haukuingia milie, hausapoti siasa ya shule na nini, watakuita kwambie labda kitu, lakini lan tardha ankum alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataulizia. Hata ukienda leo siku kwamba umemaliza ndio watakulizia 100%, hapana, mpaka watakapokuona kesho. Kuna saa watakwambia labda ingia kanisani, kwamba watoto wote wanaitwa kanisani na kuna sherehe itafanywa kanisani. Kwa hivyo hiyo sio hoja. Ikiwa wamekuita ni wewe kutoa udhuru, kama vile mtoto anaweza asiende siku zingine za shule, Hasa inapokuwa livu, naelewa vizuri kwamba ni haki ya mzazi kuchagua. Kwa hivyo ikiwa lakini mimi siko Kanada, sijui na Kanada ni pana, labda sijui jimbo au komine au mji ambayo watu wako imo ndani. Kama ni mji ambao hukwenda umefukuzwa, waende. Kama ni mji hukwenda utafukuzwa, aende. Wa qalbuhu ghairi radhi, na nafsi yake haikuridhia, na ikibidi kumpa action yoyote kama kuimba, kucheza na nini, akatai. Lakini ninavyojua ni kwamba bal insanu ala nafsihi basira, nafsi ya binadamu inajijua yenyewe. Ikiwa atafukuzwa, na sijue kama kuna sheria ya kusema hukwenda katika jambo la khiali la kawaida la kujichagulia, muko katika livu, hakuenda kwamba mtoto atafukuzwa shule, mimi sitegemei likiwepo, la samaha Allah. Nadhani ni haya maswali kama ya hivi. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu alikuwa anapenda kusema jambo hili limetokea, ukimwambia halijatokea nakwambia dawa hatta tahduth, liache mpaka litokee. Nadhani mmenielewa inshallah.
Naam, naam. Wallahi nimekuelewa sana shekhi wangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Tumepata faida nyingi sana kutoka kwako leo. Barakallahu fikum.
Naam. Haya.
Naam, shukran Sheikh kwa kujibu swali hilo.
Naam. Naam.
Ndugu zangu Waislamu, bado Sheikh tupo naye kwenye line, nategemea huko nyumbani muda madibu bado kama dakika 5 10. Tungekuwa wepesi mwenye swali aweze kutuma swali lake ili tuweze kuokoa muda. Karibuni jamani.
Kwa inshallah Sheikh, nadhani labda watu hawana maswali, tutaonana siku nyingine inshallah.
Naona insha Allah. Ndio Sheikh, kwa kweli tunatoa shukrani
Na kama tutakuwa halipo wanaweza kutuwasilia kwa njia ya email au njia ya WhatsApp wakauliza inshallah.
insha Allah. Ndio Sheikh, tunazitoa shukrani zetu kwa kweli.
Naam.
Allah,
Na mimi nafurahi tena nashukuru, na Allah azidi kutubariki na kutupa muda wa kuwasiliana inshallah.
naam, insha Allah.
Naam.